Huko nyuma sasa, kama siku chache zilizopita, na matokeo yamekuja yameonyesha hivyo kwamba nimeambukizwa, japo mimi sina dalili yoyote, lakini kama umeambukizwa ni vizuri unajua, alafu unaanza kuchukua hatua zile za muhimu sasa za msingi, yani kwa mfuatano, kama vile kujikwamua na sio kufanya kawaida. Kuamka asubuhi, unaweza kufanya mazoezi, unaweza kufanya, unaweza ukanywa hiki, unaweza usinywe. Kwa hiyo mimi nimefikiri kwamba ni vizuri kujua hali yangu, kwa sababu mimi nakutana na watu wengi, nisiwe sababu ya kuambukiza. Bila shaka mimi nimeambukizwa, sasa nimejua, na sasa mimi nisiwe sababu ya kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo nikawa nimepima, nimejua hali yangu, na hata kabla sijajua hali yangu siwezi kujua sasa niliambukizwa lini, wapi na nini, lakini nafikiri ni kitu kizuri kujua na kuwatia watu moyo kwamba wapime, wajitambue, wajitunze. Tunavyoona taarifa mbalimbali zinaonyesha kwamba watu wanaofanikiwa kujua mapema na kujitunza wanaweza kufanikiwa kuona. Sasa hiyo ni kazi ya uhai ya mtu mwingine, lakini mimi kama mwanadamu nifanye jukumu langu la kujikinga, kujitambua na kuwasaidia wengine kujitambua. Kwa hiyo sasa nimepata na nimepima mwenyewe bila kuwa na dalili, na nikaendelea na shughuli kama kawaida mpaka matokeo yalipotoka, na naambiwa hivyo, nikamwambia daktari sawa tu, labda nita panic au nini. Kwa hiyo ni vizuri kujua, wasichukulie mzaha, lakini pia wasichukulie hofu. Hakuna mzaha, hakuna hofu. Hata sasa tangu nimepima, mganga mkuu wa mkoa akaniambia nakuomba, kwa sababu umeamua kupima, huenda una hiki kitu, pumzika tu.
Kwa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona au uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa huu, piga simu nambari 0800 110 124 au 0800 110 125 au 0800 110 037. Huduma hii inatolewa bila malipo kwa mitandao yote. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.